Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise and worship. Kila tuimbe wimbo moja. Praise and worship. Bwana asifiwe. Oh, saa 7 tayari. Mchana wa leo namshukuru Mungu, amenipa uhai, nina kila sababu ya kumrudishia utukufu. Bwana asifiwe. Acha tuimbe hii. Kitabu utanisaidia. I'll make a room for two. You and I. Bwana asifiwe.
Amen.
I'll make a room for two. You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. I'll make a room for two. You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters.
I make room for two, you and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. Oh, yeah, oh. You are all that matters. Oh, yeah, oh, yeah. You are all that matters. Oh, yeah, oh. You are all that matters. Oh, yeah, oh,
You are all that matters. Bwana asifiwe. You will make a room for two in your heart. Bwana asifiwe. Si nyumbani kwako. In your heart you make a room for two. Wewe na Mungu, wewe na Mungu. Bwana asifiwe. Tengeneza roho yako, wewe na Mungu. Make a room for two. Bwana asifiwe. Not your friend, not your neighbor, not the person that is close to you. You and Jesus. Bwana asifiwe. Hiyo wimbo huo unatia nguvu ukiimba kila mara. Bwana asifiwe. Kwa sababu jamii inaweza kuacha, rafiki wa karibu anaweza kuacha, but there is only one friend that will not leave you.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Who is Jesus? Hallelujah.
Amen.
Praise and worship. Asante. Thank you. Asubuhi ya leo ushuhuda wangu ni kwamba nashukuru Mungu. It was last Sunday, last Friday, not this Sunday, last Sunday but last Friday but one, we were here kwa maombi. Nikapokea simu kutoka nyumbani kwamba mtoto wangu ameumwa na kitu haijulikani. Bwana asifiwe. So wakati nimepigiwa simu na tulikuwa tumepiga maombi hapa, so nikakuwa na doubt sana, ni nini inaweza kuwa imeuma mtoto hiyo jioni na haijulikani, na mkono umeanza kufura zaidi. So hata nikaongea na ndugu hapa, ndugu Simon, tukaongea na yeye nikamwambia, nimepokea simu mbaya kwamba mtoto wangu ameumwa na kitu na sielewi ni nini. So mtoto akakimbizwa hospitali, akadungwa ile shindano ya kuzuia hiyo sumu isikimbie sana, kwa sababu mkono ulikuwa unaenda kufura kwa kazi. So wakati niliuliza ni nini, wakasema hawajajua ukweli, inaweza kuwa ni spider ama ni nyoka. So nikaomba Mungu nisaidie isikuwe nyoka, because nyoka sumu hukimbia haraka sana. So lakini nikauliza mtoto inaweza kuwa ni nini, akaniambia ni spider ndio alipata mahali hapo, mahali aliweka mkono ikamuuma.
So nashukuru Mungu, hiyo siku tulikuwa kwa maombi because hata sikuambia Mungu ponya huyo mtoto, because prayers that we pray today si kwamba inajibu kitu yenye tunataka leo. Hallelujah. It is what we have committed our lives to. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nimeomba have prayers in advance. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuwa na maombi kabla jambo lijatendeka, kabla kitu chatukia, make a prayer. Bwana asifiwe.
Amen.
So that God will intervene in your situation. Bwana asifiwe.
Amen.
Mama, nashukuru sana because many people have spoken about mama. Watu wote wameongea kuhusu mama. But do you know the secret? Bwana asifiwe. Do you know the secret? The tears of a woman. Bwana asifiwe.
Amen.
Maombi ya kina mama. Wewe jaribu kama uombe uone. You will faint and fall down. Bwana asifiwe. Lakini tukidumu katika maombi, hakika Bwana atatuneemesha. Haleluya.
Amen.
Ni maombi. On Friday tulikuwa hapa, tulikuwa na ndugu Philip, tulikosa watu, tukakuwa wawili. We prayed for those who are traveling. Tukasema wacha neema ya Mungu iwezeshe hiyo safari, wafike salama na warudi salama. Kwa hivyo tunampa Mungu utukufu. Bwana asifiwe.
Amen.
So a prayer for two is enough. Wewe chunguze, haukwenda matanga, haukuja maombi, wewe ulikuwa wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa kwamba majina yetu itaandikwa katika vitabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo siku vitabu zingefunguliwa, wewe ungekuwa wapi? Haleluya.
Amen.
Kuna kifungu kwa Biblia inanifurahisha sana. Inaniambia tusiwe Wakristo wa kubebwa na kila aina ya wimbi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusiwe Wakristo wa kubebwa na kila aina ya wimbi, ya mawimbi.
Mawimbi.
Alafu leo mwalimu asubuhi ametufunza kitu. Tusikuwe wepesi wa kujaji. Tusikuwe wepesi wa kukasirika. Tusikuwe wepesi wa kutoa visababu. Bwana asifiwe.
Amen.
So if you have a murmuring spirit in you, ile roho ya kunung'unika kila mara, for sure you are going nowhere. Mchungaji hana ufalme wake, mama hana ufalme wake, mwinjilisti hana ufalme wake, ndugu Simon hana ufalme wake. Bwana asifiwe.
Amen.
We are preparing the way to enter the kingdom of God. Bwana asifiwe.
Amen.
Pastor amepewa kipawa kutuongoza na kutuonyesha njia ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio kwamba ufalme ni wake, but he has been put here so that to be used as a vessel. Bwana asifiwe.
Amen.
Atumike kama chombo kielelezo ambaye inatufunza jinsi ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Unajua kuna vitu viwili vyenye watu hawajajua. Kuna kitu inaitwa the kingdom of God and the kingdom of heaven. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha tuweke hii vitu bayana. The kingdom of God and the kingdom of heaven.
Mm.
The kingdom of God is a destination. Ni mahali. Bwana asifiwe.
Amen.
The kingdom of heaven, the kingdom of God ni mahali ambaye wale waliopokea Kristo tunaambiwa kwamba tunaenda huko.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
And the kingdom of heaven ni njia ya kuingia katika hiyo ufalme. Bwana asifiwe.
Amen.
So wakati Yesu alikuja duniani, alikuja kutuonyesha njia, because the Bible says, alisema I am the way, the truth and the life.
Yes. Amen.
So Yesu alikuja kutuonyesha njia ya kuingia katika ufalme wa Mungu. So the kingdom of heaven is the way ya kuingia the kingdom of God. So katika hii hali, peleleza njia yako, angalia njia yako, angalia mwenendo yako. Wakati umejua maana ya kuomba, for sure hakuna mtu atakuita maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Okay.
Wakati umejua maana ya maombi, no one will have to convince you ndio ukuje maombi. Because you are persistent in your spirit, unataka kujua nini kizuri inatoka katika mambo ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuna kitu nilikuwa nahisi before hata nianze hivi, lakini wacha nifanye, kwa sababu nilisikia nikikataa kufanya, God will ask me one day. Bwana asifiwe. Ule dada mwenye ako na mtoto mdogo, kuja kidogo, kuja leta na kuja na huyo mtoto. Bwana asifiwe. Wakati nilikuwa Eldoret, tulianzisha ushirika fulani, sisi wenye tulikuwa tunafanya kazi. Wakati tulianzisha hiyo ushirika, tulisema kila jioni baada ya kazi tutakuwa tunaenda kuombeana na kushauriana. Na wakati katika hiyo ushirika tulianzisha watu wanne, madugu tu wa kanisa tofauti, lakini Mungu aliweka nguvu katika hiyo ushirika. Tukaitwa kwenda kuombea mtoto mahali inaitwa Roadblock Eldoret. Huyo mtoto alikuwa amerudishwa kwa oxygen mara 6. So mtoto alikuwa ameanza kupoteza weight. Sasa wakati tuliomba yule mtoto, tukiwa tu pale katika ile nyumba, kabla hata hatujakunywa chai, kwa sababu tulikuwa tunaenda pale, our mission was to pray for the child. Ule mtoto alirejelea nguvu katika mifupa yake, hakuwahi rudi katika hiyo oxygen. Bwana asifiwe. Huyu dada amesema kitu kwamba huyu mtoto ako na shida ya kitovu, kwamba kitovu yake ni mgonjwa, na anamlea huyu mtoto katika wasiwasi, yaani ile hali ya kwamba ajui huyu mtoto maisha yake itakuwa namna gani. Bwana asifiwe. Tusimame kidogo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, husafisha kabisa. Kweli na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu husafisha kabisa. Zungumza tu kitu juu ya huyu mtoto. Everlasting Father, King of glory, you are the Lord God, our Redeemer. Jehovah God, you have got no power and authority, O King of glory. Power belongs to you, O Jehovah God. Father God, as we lift the life of this angel into your hands, O King of glory, Father, release your power. Touch this young angel, O King of glory. Heal the umbilical, O King of glory. Release your power, Lord. Dry that umbilical, O Lord, that is causing pain unto this angel, O King of glory. Father, we are nothing without you, Jehovah. You are Jehovah, our hero, King of glory. We thank you and we worship you, Jehovah God. Father, we have never asked and you have never denied unto us, O King of glory. Father, we have been asking and you answer our prayers, O King of glory. Do something, O Jehovah God. Do something, O King of glory. Do something, O Jehovah God. In the mighty name of Jesus Christ. Ribo sike taka yanda. Ribo bosaka taka rondo. In the mighty name of Jesus, I command the umbilical to dry right now in the mighty name of Jesus. Thank you, Jehovah. Thank you, King of Glory. Thank you, Jehovah, our healer. We worship you and we glorify your holy name. In the mighty name of Jesus Christ, we pray and believe. Amen. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you. Bwana asifiwe. When you feel in your spirit you want to do something, don't hesitate. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo ndio wakati Mungu anataka tutumie. Bwana asifiwe.
Ukisikia Mungu anakunenea ufanye jambo, usiupoteze hiyo wakati, because that is the time of the Lord. Hiyo ndio wakati Mungu anataka kukutumia. Haleluya. Tukisema mwalimu asubuhi, asante sana kwa neno, kwa mafunzo mazuri. Kuna kitu ilinifurahisha sana, yaani wakati unaenda katika hiyo maandiko, nilikuwa nimeshaandika karibu 4 scriptures with different 4 scriptures for different books. Mpaka nikasema tumekutana na ndugu Dani hapa asubuhi, hatujaongea kuhusu nini anaenda kufunza, we just shake hands na mimi nikatoka. So wakati nimerudi nimepata mafunzo ile vitu nilikuwa nimeshaandika. Ananiambia kwamba the power of tongue, haleluya, kwamba ulimi ni kiumbe kidogo, ulimi ubariki, ulimi ulaani, ulimi ufungua, ulimi inafunga. Bwana asifiwe. So amefunza vitu nikasikia kumbe when the spirit connects the two people, my friend, hata utashangaa vitu zingine zinatoka hapo. Bwana asifiwe. So that was not my topic. Ile tu nilikuwa najaribu kupitia Biblia nikajikuta dada nafunza ile kitu nilikuwa nimeandika. So we thank God for that. Mungu ni mwema na ni mwema kila wakati. Haleluya. So leo tunataka kujifunza kitu kidogo hapa kwa sababu ya muda, sitaki kupoteza muda mrefu sana. Niko karibu na 40 minutes only. Bwana asifiwe. I don't need to waste lots of time. Wanasema chema ni kidogo. Bwana asifiwe. Kile kidogo ni chema sana kuliko kingi. Bwana asifiwe. Ndio sababu leo sitaki kuongea sana. Tunataka kuzungumza about the weak Christian. Bwana asifiwe. Mkristo dhaifu. Hiyo ndio neno nzuri. The weak Christian. Bwana asifiwe. Wacha tusome Methali 11:14. Methali 11:14. Aliye na Biblia ya Kiswahili atusome.
Mithali 11:14.
Yeah.
Soma imani. Pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Endelea.
Endelea.
15 nasema amdhaminie mgeni hakosi ataumia. Tarudia hapo 15 anasema amdhaminie mgeni hakosi ataumia, achukiaye mambo ya dhamana yu salama. Mwanamke wa adabu huheshimiwa daima, na watu wakali hushika mali siku zote.
Achia tu hapo.
Amen.
Bwana asifiwe. Inatuambia hii maandiko, Methali inatuambia kuhusu washauri wa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunataka kujenga imani yetu katika msingi ya kwamba tusiwe Wakristo wa kubebwa na kila aina ya mawimbi. Haleluya. Tumezungumzia hapa respect. Respect tunasema kwamba it's a two-way traffic. Heshimu utaheshimiwa. Bwana asifiwe. Na mwenye anapuuza ushauri ya wenye hekima, kwa hakika hawezi kuwa hata kidogo. Bwana asifiwe. Hapa kanisani tuko na wamama wetu, tunawaheshimu, ni watu wa busara, wanaweza tushauri. Tukienda kando wanaturejesha. Tuko na wazee wenye ushauri, wenye wanaweza kupea advice na tunajengeka na tunakuwa na mwelekeo. Bwana asifiwe. Kwa nini nimechagua hili andiko kwamba pasipokuwa na washauri watu hupotea? Bwana asifiwe. Because tumekuwa tukiongea kwamba tunasikia kwamba watu tukikwazika. Because It has been a topic for the past one month. Bwana asifiwe. Ni andiko kitu yenye inaguswa hata kama si mahubiri kinaguswa. Bwana asifiwe. Does it mean we don't have respect? Bwana asifiwe. Ni kwa sababu hatujajua tuko wapi. Haleluya. Siku moja tukiwa kanisani, nilikuwa Redeemed Gospel Eldoret. Mimi kawaida yangu nilikuwa napenda kuja kanisa saa 2, ikipita sana saa 2:30. Wakati nimefika kanisani, napata watu, kila mtu ako kwa magoti, umati wote umepiga magoti chini. Mimi nikashtuka. Wakati nimekanyaga kwa mlango tu hivi, tuliambiwa shame on you. Bwana asifiwe. Tukaambiwa shame on you people who are coming to the house of the Lord late, shame on you. Bwana asifiwe. Kwa hakika nilipigia tu magoti huko, na mwenye alikuwa anasema hivyo alikuwa mhubiri mama kutoka nchi ya Israeli. Alikuwa anasema Israel, Christianity is not being spoken because they have been born inside Christianity. Bwana asifiwe. Kama umezaliwa na wokovu, you don't need mtu akufuate nyuma. Tuliambiwa shame on you because we have forgotten sisi ni kina nani. Tuliambiwa shame on you because she was our counselor. Alitushauri akatuambia kwamba in Israel you will never hear anything like Jesus. You will never hear anything come to church because it's a commitment you made with your God. Hakuna mwenye atakushauri. If you wish unapenda ile kitu unapenda, if you like to stay in your house, weka kwa nyumba yako. Ukiwa unataka kuja kanisani, kuja kanisani, because hii ni kitu iko ndani ya damu ya wana wa Israeli. Jesus Christ alizaliwa huko. They don't need to preach Jesus Christ. So sisi wenye tumepewa hii neema ya kwamba tumjue, tumejua Mungu, tumeweka masaa kwamba Mungu, sisi tunahubiri hapa 1 hour. Baada ya 1 hour hatutaki kukua hapa. Wewe ulitenga siku gani iwe siku yako ya ibada? Bwana asifiwe. Umetenga siku gani kuwa siku yako ya ibada? Because kama Sunday umempa Mungu muda, Monday to Friday uko shughuli zako kazini, Saturday uko kazi yako ya nyumba, Sunday umetenga siku ya kuabudu Mungu 1 hour. Bwana asifiwe. Na hiyo 1 hour umeiba 4 hours, umekuja kanisani saa 5, umekuja kanisani saa 4. Do you know the advantage of coming church early? Unajua sababu ya ile maana ya kuja kanisani mapema, upate ile sifa zikiendelea, ile maombi asubuhi, because might be katika wiki mzima kuna mambo umepitia magumu, kuna mambo imekurudisha imani chini, kuna mambo imesumbua mawazo yako, lakini sasa umekuja late, uja connect your spirit na roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Roho yako uja connect na roho ya Mungu, na sasa neno imekuja, for sure itapata ile mambo ilikusumbua bado iko kwa mawazo yako. Hallelujah. You need to prepare yourself. Andaa moyo wako so that when the word of God comes inakupata mahali inapatikana. Bwana asifiwe. So we need to change our attitude. Tubadilishe tabia zetu na desturi yetu. Tusiwe watu wa kuja kanisani, tukuwe watu wa kutafuta Mungu. Bwana asifiwe. Tusikuwe watu wa kuja kanisa, tukuwe watu wa kutafuta Mungu. Tukikuwa watu wa kutafuta Mungu, kwa hakika tunasema Mungu, umetupa siku 5 za kufanya kazi. Siku ya sita nimefanya shughuli zangu za nyumba. Hakika siku ya Jumapili mimi ndio nilikuwa wa kwanza kanisani. So na tupate ile utukufu wa Mungu wakati na Mungu. Bwana asifiwe. Nyinyi sisi wote huwa tunaomba. How do you feel wakati unaanza kwanza na kusifu Mungu? Peke yako tu unasifu Mungu, unaomba, unaimba wimbo ya ibada. Alafu before uende kwa maombi, Umeomba, umeimba wimbo wa kuabudu. So you welcome God into your presence. So we worship God according to his beauty. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaabudu Mungu kwa kulingana na ukuu na utukufu wake.
Yes.
Si kwamba unataka kufurahisha mtu. Hakuna mtu unataka kufurahisha. Leo hii maandiko yanasema kwamba wajenzi wa kanisa si waabuduo humo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi leo hii ukiona mchungaji amekuja hapo, si kwamba wewe ukikataa kukuja. God will send people from a far place na wakuje hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ingine nilisema hapa tushike vigeti tuombe. Tukashika vigeti. Tangu wewe uokoke, umehubiria watu wangapi? Watu wangapi umeleta katika wokovu? How many people have you changed in your life? Kwa sababu maandiko yanasema kwamba tusikuwe wachoyo wa kile mema Bwana anafanya ndani yetu. So wakati tuna share ile kitu yenye Mungu anafanya ndani yetu, Mungu anatuinua katika kiwango kingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Athiri mahali unafanya kazi. Ukishaathiri mahali unafanya kazi, unasikia kila mtu anasema, na huyo dada, huyo usimcheze, huyo kwanza atakutandika na maandiko. So people will respect you. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo ndugu atakuuliza kwanza maandiko, atakufunza kwanza maandiko. So people will respect you. Bwana asifiwe.
Amen.
So sisi tuko wapi? Leo hii sisi tuko wapi? Sisi wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa maana hii mlango inafunguliwa Friday, siku ya maombi, na Sunday siku ya kukuja kwa ibada. Itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu inayokubalika mbele ya Mungu. Je, hii miili zetu ni dhabihu inayoweza kubalika mbele ya Mungu? Bwana asifiwe.
Amen.
Siku moja nilikutana na mtu wa SDA, wanatoka Kongo, wamekuja kufanya uinjilisti huko. So tukaongea, tukauliza, akaniambia kwanza, ndugu, habari ya leo? Akasema mzuri. Nikamwambia praise God, akasema amen. Akaniuliza umeokoka? Nikamwambia nimeokoka saa hii. Bwana asifiwe. Kwa nini niliambia yeye nimeokoka saa hii? Because they don't believe kwamba wokovu tunakiri kila wakati. Because baada ya kuanguka katika dhambi tunakiri kwamba Mungu tusamehe, uniokoe, nimeokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
So nikaambia nimeokoka. Akaniambia umeokoka? Does it mean umeokoka saa hii? Nikamwambia no. Maandiko yanasema kwamba tukiri kila wakati, kwa maana tujui saa wala wakati. Kwa maana kila mara tunaangukiwa na majaribu. Ukitamani umejaribiwa, ukifikiria kitu potofu umejaribiwa. So tunakiri kila wakati, tunaokoka. So sisi wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wewe kabla hujaingia hapa ulitubu. Did you make a confession that God, wiki mzima kuna mtu nilikasirisha, e Mungu mwenye rehema nisamehe. Kuna mambo ilinisonga, e Mungu wa rehema unisamehe. Kuna mtu nilimjibu vibaya kwa sababu ya hasira, e Mungu mwenye nguvu na rehema unisamehe. Tulifanya hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tusome katika Wafilipi 4:8. Wafilipi 4:8 inatuambia nini? Wafilipi 4:8.
Filipi 4:8 sema hivi: hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Bwana asifiwe. Kitabu cha Warumi inatuambia nini? Mambo yenye tunazungumziwa hapa ni mambo mema, ni mambo yenye shuhuda. Inafaa sisi tuyatafakari mambo haya. Si kwamba mwalimu asubuhi alikuwa anatoa hiyo maneno kwa fikra zake, ni Mungu alisababisha hiyo maneno itoke. Sijui venye Mungu aliunganisha roho yangu na yake, akasoma hizo vifungu. Haya maneno ambayo tunazungumziwa, tunayafanya, tunayatafakari, ama ukitoka kwa hiyo mlango unaiacha hapo, unachukua ile mtu mwenye uliacha hapo kwa mlango unaenda naye. Bwana asifiwe. Unajua, anasema kuna Wakristo wakiingia kanisani wanatabasamu, wakifika nje wanachukua yule mtu alikuwa ameachwa hapo nje wa hasira na chuki, wanamchukua wanarudi naye nyumbani. Bwana asifiwe. So mambo ambayo tunajifunza hapa ni mambo yenye maadili mazuri, mambo ya kutujenga. Inafaa tuyatafakari, tuyaelewe haya maneno na tushike. Sisi kama Wakristo, njia zetu ziweze kunyoroka, sisi tuweze kubalika machoni pa Bwana. Bwana asifiwe. Last Sunday, mama wetu huko mwenye alitufunza asubuhi last Sunday alitufunza vitu vya busara sana, kwamba jinsi ya kumkaribia mtu ama ya kumrekebisha mtu, si kusema na wewe leo ulishuka nywele namna gani. Lazima Mungu akupee ile hekima ya kumwelewa mtu na kumshauri, waambie na leo hii style yako hata kama ni mbaya, unasema leo hii style ni smart, lakini siku nyingine ubadilishe uweke hii, ndio naona inaweza ingia vizuri. Bwana asifiwe. So umemcapture ile mind yake kwanza, alafu umeleta karibu na wewe, so that ukitoa ile kibaya ndani yake, anajua licha ya kuona kitu kibaya kwake, kwanza ulimappreciate. So ni vyema sisi tujue njia ya kurekebishana. Bwana asifiwe. Kuna wakati mchungaji atasema leo ni siku ya ibada ya sifa peke yake, ni sifa tu na tuombe twende nyumbani. Kuna siku yenye mchungaji atasema leo ni siku ya neno. Kuna siku yenye itakuwa tu ya revival peke yake, kufunza, yaani kufunza tu neno la Mungu. So hizi zote ni vitu zinafanyika kwa sababu ni mambo ya nyakati. Kitu yenye tumesahau sisi kama Wakristo, tumesahau kugundua nyakati yenye tunaishi na wakati gani. Bwana asifiwe. Lakini tukijua kwamba tunaishi wakati wa neema, ile neema Mungu ametupa, tusipoitumia vizuri itatoweka. Bwana asifiwe. Tusipotumia hii neema vizuri itatoweka. So hii neema Bwana ametoa bure, kila mmoja atakaye atapokea. So, si Daudi alisema hivyo katika Zaburi, Bwana ametoa hii neema bure, kila mwenye anataka atapokea, atapokea bure. Lakini je, ukipokea hii neema unaifanyia kazi gani? Haleluya! Hii neema ukipokea unaifanyia kazi gani? Kuna mtu alikuwa anauliza mambo ya uombezi, alisema siku hizi kuna manabii wanaombea watu na wanapona Naona makanisa, mtu ako tu kwa nyumba yake anatibu, anaombea watu na wanapona. Watu wamesahau kugundua nyakati. Bwana asifiwe. Nyakati yenye tunaishi ni nyakati za neema. Mimi kwetu kwa boma yetu kuna my cousin sister mmoja anajiita nabii, lakini nikiangalia unabii yake mahali ilitoka ni uongo mtupu. Bwana asifiwe. Kwa maana wakati alikuwa mgonjwa sana, mimi tulienda na mke wangu tukaenda kumwombea. Alikuwa amepigwa na uchawi, tukaenda tukamwombea, tukaitisha roho wa Mungu umponye. Wakati amepona, anatoka hapo amekuwa nabii. Bwana asifiwe. Kitu yenye watu wamesahau ni nyakati gani tunaishi. Mambo haya yote yenye inafanyika saa hizi, maandiko imezungumzia. So kuna wale watu wanajiita manabii, they only fight the common spirit. The common spirit. Common spirit ni nini kwa Kiswahili? Roho ya kawaida. Common spirit. Hao watu wenye unasikia kwamba manabii, they fight the common spirit. So hii roho za kawaida ni zile za kichawi tu kidogo, mtu amekufanya nini, amekoroga, sikia amekutupia vitu, sijui nini. Those are common spirit. So hao watu they only fight the common spirit. Lakini sasa wacha pepo yenyewe imtandike, uone venye atatoroka hapo. Bwana sifiwe. Pepo yenyewe ikikuja kumtandika anatoroka hapo, kwa sababu venye tunaongea saa hii alipelekwa hospitali, anaambiwa sijui roho yako imepanuka, sijui nini, mambo mingi, complications mingi, kwa sababu wakati pepo inampiga hana uwezo, hana nguvu. Ile neema amepewa anaanza kuitumia vibaya, akiitisha watu pesa kwamba anapigana na roho ya kipepo, na ni uongo. Bwana sifiwe. Kutogundua wakati ambayo tunaishi. Mungu ametupea neema, na hii neema tusipotumia vizuri tumetoka katika mstari ya Mungu. Bwana asifiwe. Wacha tusome kitabu cha Yohana 4:23-24. Yohana 4:23-24.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Bwana asifiwe. Wakati inakuja, Mungu anatafuta baba wetu, anatafuta watu wanaomwabudu kwa roho na kweli, kwa roho na kweli. Bwana asifiwe. Hii roho na kweli ni nini? Tunataka tujifunze roho na kweli, because tunaambiwa kwamba palipo wawili watatu wamekusanyika, roho wa Mungu uko mahali pale. Lakini hii roho ya Mungu iko mahali pale, utatambua namna gani? Kwa maana maandiko yanatuambia kwamba anakuja kama maji matulivu. Roho wa Mungu unashuka kama maji matulivu matulivu. So kama Mungu atakupea ile uwezo na neema ya kugundua kwamba roho wa Mungu umeshuka mahali hapo, kwa hakika unapata kwamba tuko kando kabisa, kwa sababu kanisa bila roho wa Mungu kwa hakika ni ngumu. Bwana sifiwe. Kanisa bila roho wa Mungu haiendi mahali popote, kwa sababu sisi lazima tuunganike na roho wa Mungu, ndio roho wa Mungu atende kazi ndani yetu. So wakati roho wa Mungu anatenda kazi ndani mwetu, tunapata kuinuliwa. Bwana sifiwe. Kuna dada yetu amesimama amesema kitu, sisi Wakristo hatunanga. Bwana asifiwe. Kwa sababu tulichagua kuwa slaves. Bwana asifiwe.
Si tulichagua kuwa slaves? I can have an idea of running an empire, but I don't have money. So lazima nifanyike slave ndio ni run empire. Bwana asifiwe. Hao watu wote Mungu amepea kitu yenye anaweza fanya ya busara sana. Bwana asifiwe. Mimi huwa napenda kuzungumza na watu tofauti tofauti. Kuna mwanadada mmoja alikuja kutafuta hizi chupa za kuweka mafuta ya kina dada, akasema anataka kwenda kuunda mafuta aongeze ingredient na ipe jina yake na auze kwa soko. Na hiyo mafuta si ati hakuna kwa soko. Tuseme kwa mfano mafuta kama gani? Vaseline. Bwana asifiwe. Amechukua Vaseline, ameenda ametafuta mix ile content ya aloe vera. Mix ya aloe vera ameweka kwa hiyo Vaseline. Umewahi Vaseline yenye iko na aloe vera? Hakuna. Akiweka kwa soko hutanunua. Bwana asifiwe. Si kwamba hatuna uwezo ya kukua watu wenye tunatamani, lakini ni wenye tulichagua kutumikia. Bwana asifiwe. Mimi ni mmoja wa kutumikia, lakini siku hizi hii mwaka nilikataa, kwa sababu ukitaka kunihaya lazima unilipe kulingana na kitu yenye nakuweka hapo. Bwana asifiwe. Kuchagua kazi ni mbaya, lakini usikuwe chini kwa sababu wewe ni mwana wa mfalme. Mtu atumie idea yako akuwe bilionea na wewe hata hujafikisha hata nusu milioni kwa akaunti. Bwana asifiwe. Ambaye anataka kukutumia akuwe bilionea, lakini wewe unasikia. Bwana asifiwe. Unajua wewe kitu yenye inatuharibu imagination. Kuna watu hapa, mchungaji, kuna watu hapa wanajua hata dawa za kienyeji, si ni ukweli? Mimi najua dawa ya kienyeji, mimi siwezi kataa, kwa sababu ile ni kitu sijui itoka wapi. Si mimi najua, mimi si rahisi niende chemist kununua dawa. Naenda tu kama hiyo siku nilikuja kanisani hapa, mimi nikipita kwa kibanda hapo, mimi nini au imepiga hapo, hata kuna alama hapo. Si nilienda kutafuta hiyo black jack, nilitafuta black jack, nilitafuta black jack nikatengeneza hii nikaweka hapo. Si ni dawa tulikuwa tunatumia, tunaambiwa kwamba ukiweka mahali inatoa dawa ina clot ya haraka. Sasa mimi kwa sababu sasa nimesoma, naenda kuangalia black jack iko na nini, iko na kitu gani yenye inaweza fanya mahali na clot hapo, mahali inatoa dawa na clot haraka. Bwana asifiwe. So unapata kwamba Mungu amekupea kitu yenye unaweza itumia inakuweka katika ile value ya juu, kwa sababu mwenye alitengeneza simu sasa akiambiwa leta hiyo formula ya simu, tuseme Bill Gates amesema mwenye alitengeneza simu amuuzie hiyo formula ya kutengeneza simu, nani itakana kuwa tajiri zaidi? Si mwenye alitoa formula. So wewe mwenye formula ulitakuwa kuwa a slave. Bwana asifiwe. Wewe mwenye formula ulitakuwa kuwa slave. Kuna wamama hapo wanajua kupika, kuna wapendwa hapo wanajua kupika. Mimi najua kupika. Mimi ukitaka kupika, mimi napika, si mchezo. Hata huko Maranatha penye nilitoka, walikuwa wananiambia nataka niwafunze wamama wote kanisani jinsi ya kuunda keki. Hiyo si kwa nimesema najua kuunda keki, lakini leo nimetambua kwa sababu nataka kuwa wachi ndio msinishike. Bwana asifiwe. So kama Mungu amekupea talanta, use it well. Kuna mwanadada hapo anasuka nywele, suka nywele mpaka kila mtu anauliza kwa barabara, hiyo nywele ulisukia wapi?
Kwa sababu ni kipawa Mungu ameweka ndani yako, si kwamba mkono yako, lakini kuna kitu yenye Mungu ameweka ndani yako ifanye vizuri zaidi zaidi. Kama ndugu Peter, today I prophesy to you, usitafute kazi ya kutengeneza stima ya kulipa 50. You will be an engineer for Kenya Power. Bwana asifiwe. Because wewe ni kijana wa mfalme. Kwa hii madhabahu, tell God, mimi nalilia wewe hapo. I'm serving you here. Kwa hii madhabahu mimi nakulilia. Mungu, mimi nimemove hatua. Kwa sababu Musa aliulizwa una nini? Musa akasema niko na fimbo mkono. Peter, una nini? Aligraduate. Ako na karatasi. Ambia Mungu niko na karatasi. Vile uliuliza Musa kwamba una nini mkononi? For sure God will do something. Bwana asifiwe. Sio kwamba una kitu kwa mkono. You have something. But it's only connection with God. Ile connection, alignment with God. Bwana asifiwe. Husisha Mungu. Husisha Mungu. Kwa sababu ukihusisha Mungu katika shughuli zako, unasikia kwamba kila kitu itakuwa vizuri. Kuna watu ambao wanafanya biashara. Biashara, mimi sikuenda kusomea mambo ya biashara yote. Niliingia tu nikafanya kidogo kozi ya biashara nikawachana nayo. Mimi hata kama wewe ni mwanadada, nikitaka kukuuzia soksi ya mwanaume utanunua, hata kama huna mwanaume. Bwana asifiwe. Because ukishajua jinsi ya kuconvince mtu anunue, atanunua. Usikuwe post negative kwa kitu yenye uko nayo. Wewe kwanza kuwa positive. Mtu anakuuliza Peter, unaweza unganisha hizo waya hapo, unasema ah, kwa sababu nimesomea niko na diploma, pengine nikienda degree ndio nitaweza kufika hapo. No. That was the chance yenye Mungu amekupea peke yake. Bwana asifiwe. Unaendesha, unaweza fanya hivi, sema naweza, na unauliza, unaambia Mungu kwa siri, Mungu, hata mimi mwenyewe nitaweza kweli? Give me the grace. Lakini wakati unaitisha Mungu na umeconnect na hiyo kitu, ukienda huko mpaka hata mwenye ulikuwa unaambia anasema na nimetafuta fundi kama wewe. Bwana asifiwe. Do your best. Sisi kitu tumefanya sisi wenyewe tumejidai kwamba hatuwezi, hatuwezi. Mimi kwa familia yetu nikifika tu nyumbani, mama ananiambia "Ah, mimi siingii jikoni, mpishi amefika, amefika." Bwana asifiwe. Mimi ni hawaja hata mimi si Mjaluo, lakini nikikupikia omena utakula, hata kama ukulangi utakula. Bwana asifiwe. Because ile kitu yenye Mungu, kwa sababu tunaambiwa kwamba hivi ni talanta Mungu alipeana. Si kila mtoto akuwe mfanyikazi ama akuwe mfanyabiashara, lazima mwingine akuwe askofu. Bwana asifiwe. Lazima mwingine akuwe askofu, lazima mwingine akuwe daktari, because in time of need tunataka daktari ako. Oh, kuna pepo inapiga watu kwa boma, sasa utafanyaje? Watoto wote ulipewa wamekuwa walimu, hakuna hata mwombezi kwa boma. Bwana asifiwe. So ile kitu yenye uko nayo tumikia Mungu nacho. Bwana asifiwe. Sisi si watu wa kulialia, kwa sababu sisi ni wana wa mfalme. Haleluya. Tunaishi katika kwamba tukielewa. Last time nilikuwa nafunza about the government of God. The work of the government is to provide security to the citizens of that nation. Si ni ukweli? Sasa sisi tukiwa citizens wa heavenly kingdom, Mungu lazima atupe security. Mungu lazima atupe mkate ya kila siku. Mungu lazima atupe afya njema. Because we are the citizens of the kingdom of God. Hallelujah. So, wewe usijidunishe. Hii vitu zote and we alignment with God. Tukiconnect maisha yetu na Mungu, kwa hakika kila kitu kitaenda sawa. Bwana asifiwe. Shida ni ile kwamba unataka hii ifanyike, unataka hii ifanyike, unataka hii ifanyike. Mimi nimelelewa na mchungaji mmoja Anaitwa Joseph Njoroge, anaitwa James Macharia, not Joseph Njoroge, James Macharia. James Macharia wakati alikuwa na ile maono ya kujenga kanisa ya Maranatha Eldoret, alisema we believe kwamba hata mtoto wa Sunday akileta jiwe moja tutajenga kanisa kubwa sana. So wakati alikuja na ile vision, sisi wote tukasupport, tukasema every Sunday kila mtu akuje na jiwe moja. So saa hii ukienda Eldoret, nadhani pastor pengine umewahi unapitanga huko, ukipita Eldoret Maranatha, on your way to Pipeline utaona Maranatha hapo. It's a big church because of something little. It started little. Kwa sababu naambia maandiko yanatuambia kwamba Mungu heshimu mwanzo mdogo. Haleluya! Mungu heshimu mwanzo mdogo. So mwanzo mdogo ni ile kitu uko nayo, ni ile yenye Musa alikuwa naye, aliulizwa uko na nini mkononi? So Musa wakati aliambiwa niko na fimbo, so hiyo fimbo ndio ilikuwa kifunguo cha baraka ya Musa. Haleluya! So sisi tuwe connected, tusiwe watu wa kutumikia watu. Mimi nimekataa kukuwa slave. Ati sisi ndio tutaishi manyumba za mabati. Bwana asifiwe. Sisi ndio tutaishi nyumba ya mabati town. Si kwamba hauna uwezo, ni kwa sababu unataka kuishi hiyo maisha, because it's a decision you have made. Bwana asifiwe. Simama alitestify hapa akakwambia kwamba yeye alikuwa anaishi nyumba ya mabati, lakini akaambia Mungu it's no more. So confession makes possession. Bwana asifiwe. Tunaambiwa kwamba mdomo ubariki na mdomo unalaani, mdomo inafungua na mdomo inafungwa. So confession makes possession. When you confess, ukikiri unainyakua. Bwana asifiwe. Ukishasema mimi katika hii maisha sitaki kuishi, nataka kwenda maisha mengine ya juu, unaipossess hiyo maisha na unaifanyia kazi. Bwana asifiwe. So Mungu anatafuta watu wanaomwabudu kwa roho na kweli. You cannot worship God in truth and in spirit kama hata fungu la kumi hutoi, sadaka hutoi. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akatoa mwanake wa pekee kama sadaka iliyo hai. Bwana sifiwe. Kama sadaka iliyo hai kwa ajili yako na mimi tusamehewe dhambi. Wewe unataka kupossess gari na hata fungu la kumi hutoi. Unataka kujenga nyumba hata sadaka hutoi. Kwa ukweli, sema tu mahali kwamba unaweza access kitu bila sacrifice. Na tunaambiwa kwamba where your treasures are is where your heart is. Bwana sifiwe. Mahali hazina yako umeweka ndio mahali roho yako iko. Tukileta hazina yetu katika Mungu, kwa hakika roho yetu itakuwa kwa Mungu. So when you connect yourself with God, your things in alignment with God, kwa hakika Mungu anajibu maombi yako. So sisi tumeenda kinyume, tunataka baraka, tunataka kuinuliwa, tunataka tuzipokee hizi neema, lakini kuna vitu ambavyo tumezishikilia, hatutaki kuziachilia. Bwana sifiwe. So hizi vitu ndo ziachiliwe katika maisha yetu. Lazima tufanye kitu, take a step, kwa maana maandiko yanasema kwamba ni mahali pamoja tu ndio Mungu ametupea tumweze kumjaribu Pasaka zetu na sadaka, uone kwamba kama hatafungua milango na madirisha ya mbinguni atuteremshie neema. So sisi tumehold neema, tumeshikilia. Wakati tutajua kwamba tutaanza kuachilia ile kitu tumeshikilia, kipya kinaanza kuingia. Bwana sifiwe.
Amen. Wacha tusome kitabu maandiko hapa kidogo. Mwinjilisti, sijui utatusaidia kidogo. Some kitabu cha Waebrania 10. Waebrania 10:19-25. Waebrania 10:19-25. Tukimalizia
Waebrania 10 kuanzia 19
19 hadi 25.
Sema basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupangia, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu. Na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tukaangaliane sisi kwa sisi na tuhimizane katika upendo na kazi nzuri. 25. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Bwana asifiwe. Mambo yenye nimezungumza yote, hiyo kifungu sasa inasawazisha kila kitu. Mambo ambayo tumeyasema hapo ni mambo yenye inanionya mimi, inakuonya wewe, inanifunza mimi, inakufunza wewe. So tukidumu katika kutafuta uso wa Bwana, tuyashike hayo maneno kwamba tukue katika kusanyiko la waamini. Wapendwa, kukuja kwako mahali hapo si bure. Kuna kitu yenye Mungu anaandaa katika maisha yako. Kuna kusudi ambaye Mungu akufanya upatikane mahali hapo. Kuna kitu inafanyika katika ulimwengu wa kiroho kwamba umepatikana mahali hapo, si bure. Kuna jambo ambaye Mungu anaandaa katika hili kusanyiko. Shuhuda yangu ni kwamba wakati tulikuwa katika ushirika siku moja, niliuliza akina dada, nikaambia hawa, kwa nini wazee hawakuji kanisa? Wakaniambia, oh, sijui wako kazi, oh, sijui kila siku wananiepa. Bwana sifiwe. Lakini jambo hili lichukue kwa uzito. Nikaambia hapa nawapea challenge. Nikaambia mwende mchallenge huyo mzee. Kama ni mzee hapo dada wa kanisani, enda umchallenge. Challenge ndio hii. Ambia kwa hii nyumba mimi ndio nimekuwa nikiomba kila siku, na hakika Mungu anatenda. Unaambia Mungu kwanza, husisha Mungu kwanza. Kwa hii nyumba mimi ndio nimekuwa nikiomba kila wakati, na tunaona Mungu anafanya kitu. So unahusisha Mungu kwa sababu usiende tu ufanye kama hujahusisha Mungu, italeta madhara. Husisha Mungu. Ambia mzee, leo nataka kuacha kuomba kwa hii nyumba, kwa sababu huendi kanisa, hata mimi nasimama kuomba leo. Kama ni wazee, ambia ile dada, hata mimi leo nasimama kuomba. Na umehusisha Mungu kwanza. So katika hiyo hali kuna kitu atakuuliza. Akikuuliza ambie, Ile muda yenye unakuwaka nayo, aidha kazini, kuna siku umewahi piga magoti chini ukaambia Mungu, kumbuka nyumba yangu, kumbuka kazi yangu, kumbuka familia yangu? Utapata hakuna, hakuna. Na kina dada ni watu wazuri sana, kuleta mzee katika kanisa ni rahisi, lakini sisi wazee kuleta kina dada kanisani inakuwa ngumu ngumu. Bwana asifiwe. So sisi tufanye uinjilisti sisi wenyewe, tuanze na nyumba zetu, kwa sababu hizi vitu ni kidogo sana. Hii vitu ni kidogo, kwa maana uvuvio wa Mungu wakati unashuka mahali hapa, kwa hakika si tulisema hii kanisa itakana kupanuliwa? Si tulisema hivyo? Itapanuliwa aje kama sisi wenyewe hatujachukua hatua? Leo ni ibada ya vijana. Vijana walienda wapi? Bwana asifiwe. We are not serious. We are not serious. Imagine Mungu amekosa katika maisha yako only one thing. Aseme sasa yule malaika mwenye nimeweka leo kulinda Peter, wacha nipeleka ile fulani, Peter leo akae. Do you know what will happen in your life? Unajua ni nini kitafanyika? There is a great damage yenye ibilisi atakuwa amefanya. Kwa hivyo wacha sisi tujitume katika kumtafuta Mungu, tusio watu wa kusukumwa, tujue ukweli na tamaa za roho yetu iwe kutafuta Mungu, kwa maana sisi peke yetu hatuwezi, hatuwezi. Mchungaji amenena kila mara, anatuambia kwamba tukuwe na open air hapa, tufanye crusade hapa. Tutafanyaje crusade tukiwa na vijana watano kanisani? Majority wamepotea. Bwana sifiwe. Juzi wakati tulikuwa na semina, ilikuwa semina ya vijana, tulikuwa warsha ya vijana ilikuwa hapa. Kuna kitu nilisema, nilisoma Isaya 40 kwamba vijana watapewa nguvu, vijana watapewa nguvu. Sasa kama vijana wenye wanataka kupewa nguvu ndio wenyewe wapatikane. So unasema kwamba God can use anything. Si punda, kuna mahali punda iliongea. Bwana sifiwe. Kuna maandiko mahali punda iliongea, kwa sababu hakukuwa na mtu wa kuongea. So if you are not there for God, hiyo kitu itaongea. Bwana sifiwe. Usipokuwa hapo kwa sababu ya Mungu, hiyo kiti itaongea, na hiyo kiti ikiongea, kwa maana maandiko yanasema kwamba akikuzusha Mungu mwenyewe ni andiko mkubwa, inamaanisha nini? Bwana sifiwe. Siona aliambiwa tu apeleke injili Ninawi, lakini kwa sababu alikataa, Mungu mwenyewe akamzusha chini. Ni nini ilifanyika? Alikaa kwa tumbo ya samaki. So Mungu akikuzusha mwenyewe, ile kitu yenye unaihifadhi yenye inakupoteza itapotea pia. So unaanza kumtafuta Mungu, "Pastor, niombee, mambo yako haiendi vizuri, sijui nini nini." Si baba pastor, mahali Mungu ameingilia, hata pastor akuja kuwekelea Biblia inasukuma na huyu baba. Pastor, ile Biblia inasukuma na huyu baba, akuwekee hivi, akuwekee mpaka na magoti, na Mungu mwenyewe ndiye amekuzusha. Ndugu yangu, utakuwa mahali pabaya, haitawezekana kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye ameingilia. When God takes control, we are not in control anymore. Bwana asifiwe. Wakati Mungu anachukua usukani, sisi hatuna mpangilio, kwa sababu ni Mungu ndiye ametake control sasa. Kwa hivyo kama sisi tumepewa neema, sisi wenyewe tuweze kujitake control, tutumie hiyo neema. Bwana asifiwe. Tutumie hiyo neema na tusiichezee.
Tutumie ile neema na tusichezee, kwa maana Mungu ni mwaminifu kila wakati na kila wakati anatenda mema katika maisha yetu. Ningetamani sana kupata kazi Nairobi, tufanye kazi Nairobi na tukue katika hii kanisa, lakini hatujui yenye Mungu amepanga mbele, kwa maana might be next Sunday nitakuwa nimesafiri kwenda nyumbani, niko na wageni na kuna kazi niliambiwa niongojee Kisumu, huenda nikaenda Kisumu. Lakini neno moja tu yenye nawaachia ni kwamba kutafuta ufalme wa Mungu ni jambo gumu. Kutafuta ufalme wa Mungu ni jambo gumu. Niliambia vijana hiyo time tulikuwa na hapa, usianze kujihukumu kwa ile kitu utajua ni dhambi. Bwana asifiwe. Kuna vijana wengi wamejihukumu kwa ile kitu hawajui ni dhambi. Kwa sababu hali ilikupeleka ukafanya hivyo. Lakini sasa kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, nitakalo malilia tu Mungu. Mwambie Mungu nisamehe. Nimefanya hivi, nimepotoka kidogo, Mungu nisamehe. Lakini sasa wewe mwenyewe umejihukumu mpaka hadi hiyo kitu imekutoa kanisani na uko tena kanisani. Hata ukikuja kanisani unakuja tu kwa sababu ya mfumo. Mfumo si ya kuonekana kanisani. Kuingia kwa ile mlango, hata ukitoka kabla ya ibada umeshaonekana. Ukiulizwa leo tumesoma nini, hakuna kitu umeshika. Kwa sababu ni mfumo. System ya kuingia kanisani na kutoka. Si ndio? So tujifunze. Tujifunze. Mimi ningependa nikikuja hapa siku nyingine niambiwe Peter siku hizi ni Reverend mahali fulani. Sam ni Bishop mahali fulani. So that tunajua kwamba Mungu anatenda kitu. Sam amegraduate. Siku hizi yeye ndio engineer, amepelekwa region ya Machakos. Hiyo ndio kitu tunafurahia katika kukua katika Mungu. Bwana asifiwe. So hivi vitu yote tunapata tu tukiwa alignment with God. Kama tumeunganika na Mungu. Unaona ile kitu yenye unaidharau, ile unaiweka chini kabisa. Anza kuizungumzia hiyo kitu. Ile kitu yenye umeiweka thamani yake iko chini kabisa. Kwa sababu wale wenye ukoma wanne walikuwa wale wenye ukoma walikuwa tisa manne. Wanne. Walisema tukikaa hapa tutakufa. Tukienda nje tutakufa. Kwa hivyo heri tuchukue hatua ya imani twende hii. Heri twende tukikufa nje kuliko tukae hapa kifo itupate hapa. Lakini kwa sababu walikuwa wamemhusisha Mungu, Mungu akafanya zile miguu zenye zilikuwa za ukoma zitoe sauti kama jeshi kuu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo kitu yenye umeiona iko chini sana, yenye hujaipea thamani, ni kitu yenye Mungu anataka kuipea nguvu ikubadilishe maisha. Bwana asifiwe. Mungu wa amani awatende mema. Mungu wa amani awabariki sana. Mimi nitakuja kwa sababu ndugu Simon alisema anatengeneza semina, tukae na vijana tuzungumze. Mimi sina biashara, mimi sina kazi, lakini nashukuru Mungu kwa sababu alinipea hekima kwamba nikipata pesa nitafanya kazi fulani. Ndio leo nilikuwa hapa nashiriki na nyinyi hiyo hekima kwamba Ukiwa unajua kufanya kitu fulani, husisha Mungu, do it your best, na Mungu atakubadilisha hali yako yote katika hiyo kitu. Mungu awatende mema.